Wasahlan mtazamaji mpendwa popote ulipo, ni Mike Ans TV, na leo kwa hakika sijaleta kisanga cha Kenya hapa, nimetoka nje kidogo, kwa maana huwa nawaambia nitawaletea yale yanayofanyika Kenya na nje ya Kenya, yani barani Afrika nzima. Na leo tuko na ndugu yetu hapa, tumebana jina kwa ajili ya usalama wake, na kwa hakika ni msafiri wa nchi tofauti tofauti, na leo kwa hakika ningependa atueleze ni changamoto zipi ambazo anapitia akiwa kwa hiyo nchi geni. Kwa hakika kama ulisoma Damu Nyeusi, kuna mwandishi wa Damu Nyeusi pale, hicho kitabu hadithi fupi ya Damu Nyeusi inazungumzia kwamba watu wanatutelekeza sana tukiwa nchi geni, wanatuona kana kwamba sisi si binadamu. Wengine dada zetu wamepotelea kule Saudi, kwa hakika wanadhalilishwa, wanadhulumiwa, lakini je, haki yao iko wapi? Ndugu yetu acha leo atueleze changamoto ambazo anazipitia, mwisho haki yake iko wapi? Shukran. Aha. Aya. Salama ndugu yangu, vipi bana?
Mzuri kabisa.
Uko salama kabisa?
Kabisa.
Ah.
Aha.
So wewe umekuja hapa kwa Mike Ans TV, na ni mangapi ambayo umeyapitia kule ukiwa nchi geni pale, ama ni dhuluma zipi ambazo umezipitia kule?
Sisi kama Wakenya ambao sisi ni wasafiri kama madriver, tunapitia changamoto sana, hasa upande wa Sudan. Tunapitia changamoto mingi ambako tunadhulumiwa. Kama mara mingi tunaenda nchi ya Sudan, ukifanya kitu kama ajali, pengine umegongwa nyuma, ukuwa umegongwa ama umegonga, wewe ndio utalipa. Wewe ukifika nchi ya Sudan, kama wewe ndio umefanya makosa ni wewe, kama hujafanya makosa bado ni wewe.
bado ni wewe,
Mara mingi huwezi ongea kitu, ukiongea kitu wanakupiga, wanakuambia kama ungekaa nchi yako haungepitia hayo.
ungeyapitia hayo,
Sasa wanatueleza tukifika huko ufuate Kenya anakuambia. Sasa mara mingi wanakunyang'anya nguo na hataki uongee, ukiongea anakupiga risasi, anakumaliza. Hiyo ndio changamoto kama sisi wa Kenya tunapitia nchi geni, hizo nchi za nje.
Asante. So mtazamaji mpendwa, huenda umemsikia ndugu yetu huyu ni mmoja tu. Je, ni wangapi wako pale nje na matatizo haya bado wanayapitia tu? Matatizo haya bado wanayaona? Je, yatakwisha lini kama Wakenya wenzetu? Je, haki zao zitapatikana vipi? Je, ni kweli haya ya anayozungumza wanayapitia haya? Huenda ikawa wanayapitia, kwa maana waandishi wa vitabu wanaandika. Soma kitabu cha Kidagaa Kimemwozea, soma kitabu cha Damu Nyeusi, soma kitabu cha Ken Walibora. Waandishi wengi sana wameeleza kwamba ukiwa nchi geni wewe ni sawa na mtumwa. Mimi sitakuchosha na mengi jioni ya leo, bali fuatilia tamthilia yangu ili upate mengi yanayofanyika Kenya na barani Afrika. Mimi wako Mike Ans TV. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Be blessed. Thank you.